Ni nini ambacho kinaendelea sasa hivi ulimwenguni? Mungu anatuonyesha akitaka tushike adabu, tunashika adabu katika muda mfupi sana. Tena tunaishika na inatushika kweli. Sasa nije kwenye ufunuo wa leo ili ujue kwamba corona ni mjumbe. Ni mjumbe kwa wale waliosugu katika dhambi. Ulimwengu ambao umekuwa sugu katika dhambi na kiburi cha utajiri, elimu, umaarufu. Huyu ni mjumbe. Mungu anataka turejee katika agizo lake, kwa sababu enzi hizo za ujinga kwa muda mrefu Mungu alijifanya kama vile haoni. Lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali katika kila taifa watubu. Toba. Kama hujui msamiati wa toba, tafsiri yake utaielewa leo. Maana mjumbe corona anakushikisha adabu, usikilize. Ukiangalia masharti ya kujilinda na corona hayana tofauti na masharti ya utakaso. Na hayo masharti ya utakaso tumeyahubiri sana, watu wakasikiliza wakaweka kando. Sasa amekuja mjumbe corona na masharti yake ya utakaso wa corona, ili sasa ujitakase katika maana yake halisi. Uanzie corona kwanza, alafu uje sasa kwenye utakaso halisi. Katika Biblia wako utasema, askofu, tunakusikia unasema tu, sasa tunasoma wapi? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 imeandikwa, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hapa tunaona habari za utakaso katika ukamilifu wa binadamu tulivyoumbwa. Imetajwa roho, imetajwa nafsi na umetajwa mwili.
Masharti ya korona yanahusu usafi wa mwili, lakini yako masharti ya utakaso yanayohusu nafsi na roho, ambayo yanakwenda sambamba na masharti ya kujilinda na korona. Na nataka nikuchambulie kwa mifano michache ili tunapokwenda kuomba leo uombe kwa imani, lakini pia uombe ukiwa na maarifa unaombea nini. Sharti la kwanza la korona ni kunawa mikono na sabuni. Tumetangaziwa na tunaendelea kutangaziwa na wataalamu wa afya kwamba tunawe mikono kwa maji yanayotiririka. Maana yake ni kwamba usiweke maji kwenye beseni alafu mkanawa wote humo ndani maji yale yale. Yale maji yanayotiririka na kwa sabuni. Sasa sabuni ziko nyingi, kuanzia kalia ng'ombe mpaka za sasa hivi. Kalia ng'ombe wengine hawajui ni sabuni gani, lakini na kuna kitu wanaita sanitizer. Sio sanitizer Kiswahili chake ni nini? Wanasema ni kileo, jamaa wanaoga pombe. Unajua Watanzania wanajua kutafsiri na kurahisisha vitu ili mambo yaende kwa haraka. Kunawa mikono kwa sabuni. Kwa nini kunawa mikono kwa sabuni? Kwa nini tumeweka maji pale, umeingia umenawa mikono? Ni kwa sababu wale virusi unaweza ukawa nao mkononi, ukishika hilo benchi tu unawaacha kwenye benchi, ukishika nguzo hiyo unaacha kwenye nguzo. Kwa hiyo na mtu akija akashika hiyo benchi, akashika hiyo nguzo, anawashika hao, na akiwashika hao akigusa mdomo, pua, ndio hivyo. Kwa hiyo tunawakungutia kule mlangoni kwenye maji, kunawa mikono na sabuni. Huo ni utakaso wa korona. Ukija katika nafsi yako na roho yako, haioshwi kwa maji na sabuni hiyo. Dhambi ni kirusi, kirusi sugu kuliko kirusi cha korona. Kuna vifaa vya utakaso vya kutakasa nafsi na roho. Katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 27 ninasoma: Enyi waume, wapendeni wake zenu kama KRISTO naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kulisafisha kwa maji katika neno. Neno la KRISTO ni maji, linaosha, linasafisha nafsi na roho. Utakaso ni hali ya kuwa safi wakati wote. Utakaso maana yake ni kuwa safi mbele za Mungu wakati wote. Katika Agano la Kale, kwenye hekalu kulikuwepo na vifaa vya utakaso. Ukiingia langoni kulikuwa na vifaa vikubwa viwili vya utakaso. Kulikuwa na madhabahu ya kutolea dhabihu za wanyama kwa maana ya damu, na pia kulikuwa na birika iliyokuwa na maji ambayo makuhani walikuwa wananawa ili waingie kufanya kazi hekaluni, mahali patakatifu. Tafsiri ya madhabahu ya shaba inawakilisha damu ya Yesu. Tafsiri ya maji inawakilisha neno la Mungu, linaosha, linatakasa. Yesu KRISTO wakati anawakilisha ripoti ya mwisho kabla ya kusulubiwa katika Yohana 17, mojawapo ya kauli yake anasema, watakase hawa kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo hivi hapa nilipo, kazi ninayofanya sasa hivi, ninawaosha kwa maji katika neno, ili roho zenu na nafsi zenu zitakasike. Maji ya korona yale pale mlangoni, vitakaso vya nafsi na roho ndio kazi ninayofanya hivi sasa. Lakini kama ulivyokuja, maji umeyakuta pale mlangoni ya kunawa na sabuni kwa ajili ya korona. Nani amekuosha? Nani amekunawisha? Sema kwa sauti, nani amekunawisha? Umenawa mwenyewe. Hata kwenye kuoshwa kwa damu na kwa neno inabidi utubu mwenyewe.